العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وخشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa suratu Ali Imran, na bahari ambayo iliondoka ni bahari ambayo ilikuwa kubwa, na hivi sasa tumerudi katika maji yetu yaliyokaa. Manake bahari zilizopita ni bahari kubwa, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe nao na atujalie elimu zao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qul, sema ewe Muhammad, Allahumma ya Allah, ewe Mola, malikal mulki, miliki wa ufalme wote, tu'til mulka man tasha, humpa ufalme umtakaye, min khalqika, katika viumbe vyako, watanzi'ul mulka, na humvua ufalme, mimman tasha, kwa umtakaye, watu'izzu man tasha, na humnyanyua humpa izza umtakaye, biitaihi, kwa kumpa ufalme, watudhillu man tasha, na humporomosha umtakaye, binaz'ihi minhu, kwa kumpokonya ufalme, biyadika alkhairu, biyadika biqudratika, kwa uwezo wako, alkhairu inatokana na wewe, khairi ay washarru, na shari, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe juu ya kila kitu ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii ambayo sura hii ya suratu Ali Imran imekuja bado katika mwendelezo wa kuwapinga hawa manasara juu ya kumtukuza Sayyidina Isa alayhi salam na kumpa daraja ambayo ilikuwa kubwa, na vile vile kuwafahamisha Bani Israil juu ya kwamba utume umeondoka umeelekea katika upande au katika nasabu ya Kiarabu, nayo ni Quraish. Na haya yote yameelezwa katika vitabu vyao, na ndipo ulipoujia ukweli, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi. Ulipowajia ukweli ambao wanaojua katika vitabu vyao, kafaru bihi, wakaukufuru ukweli huo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba nazalat, kwamba aya hii imeteremka, yani asbabi nuzuli ya aya hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliwaahidi ummati wake ufalme wa Faris wa Rum, kwamba watapata kutawala katika pande za Faris na vile vile katika pande za Rum. Munafiqun wakasema haihat, hayawi hayo. Ikiwa unawaambia ya Faris na ya Rum wakati ya Maka bado tu hujatekeleza, vipi wataweza kuyafikia hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza mtunzi hapa katika Asawi anatuambia kwamba kulikuwa kuna ahzab, kundi la watu katika mwaka wa 5 Hijiria, na watu hao ambao wamekusanyika ni 10,000, watu 10,000 muqatil, na muslimin vile vile walikuwa idhan dhaka nahwi 2000, walikuwa kiasi cha watu 2000 mahu bil Madina, katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa ishara wakafukue mashimo makhandak, na akajalia kwa kila mashimo akawapa watu wale wakawa wanachimba watu 10, 40 dhira'an, dhiraa 40. Na katika shimo moja ikawadhihirikia wakapata jabali lililokuwa gumu sana. Katika shimo moja wakapata jabali lililokuwa gumu sana, wakawa hawaliwezi kwa mitembo yao ile kuvunja jabali lile. Basi pale pale wakamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mtaimbo kwa Suleiman al-Farisi, wa daraba as-sakhra, na akaupiga ule upango lile, awwala marra, mara ya kwanza, fakharaja minha nurun, ikatoka nuru, famalaa ma baina libtay al-Madina, na nuru hiyo ikaangaza takriban ya Madina nzima. Faqala, akasema, adaa minha qusur alhayratu kaannaha anyab alkilabi, mwangaza ule ulivyokuwa mkali kana kwamba ni meno ya mbwa, majino meno ya mbwa. Na mwangaza ule ulipiga ukakaribia kufika katika miji ya Kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepiga mfano mwangaza ule, mfano ambao weupe wake sawa sawa na meno ambayo ya mbwa ambayo yalivyokuwa meupe. Ma'al isharati ila tahqiriha, pamoja na kuashiria na kudharau kwao hao makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mara ya pili, adaa li minha kusura Rum, ikamwangazia kusur, majumba ya kifalme Rum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mara ya tatu, adaa li minha kusura Sanaa al-Yaman, ikamdhihirikia vile vile mwangaza katika makasri ya Yaman. Wa akhbarani Jibril, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Jibril amenielezea kwamba anna ummati dhahiratan ala kulliha faabshiru, kwamba ummati wangu utadhihiri katika sehemu zote hizo, basi wape bishara njema. Faqala almunafiqun, munafiquna hao wakasema, ala ta'jabuna yumannikum wa ya'dikum bilbatil wa yakhbirukum annahu yubsiru ma dhakar, kwamba huyo mtume wenu anakutamanisheni ambayo mambo ambayo ya batil na mambo ambayo anakwambieni hamwezi kuyaona wala aliyotaja hamwezi kuyafikia. Wa anna Allah tuftah lakum, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulieni nyinyi. Wa antum bima tahfiruna alkhandaq min shiddati alkhawfi wala tastati'una albaruz. Na ikateremka hii aya kwamba kuwapinga wale munafiq na kwa kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwapa bishara Waislamu kwamba watafungua miji hiyo na Uislamu utaenea. Mtume sallallahu alayhi wasallam Baada ya kumwambia hayo, na ikateremka fanazalat al-aya, ikateremka hii aya, kulillahumma, sema ewe Muhammad kwamba ya Allah, ewe Mola, malikal mulki, mwenye kumiliki ufalme wote. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kumiliki ufalme wote. Tu'til mulka man tasha, humpa ufalme amtakaye, min khalqika, katika viumbe vyake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amempa ufalme Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watanzi'u mulka mimman tasha, na huondosha ufalme mimman tasha, kwa mtakaye. Watu'izzu man tasha, na humpa izza amtakaye, biitaihi, kwa kumpa ufalme. Watudhillu man tasha, na humpa udhalili amtakaye, binaz'i minhu, kwa kumwondoshea ufalme. Biyadika alkhair, ay kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kunapatikana khairi, ay wa sharru, na vile vile shari. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Hapa tunapata kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme amtakaye na humtoa ufalme amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme aliyokuwa mu'min na asiyekuwa mu'min, kama vile tulivyofahamu ama alivyotupigia mfano katika suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamzungumzia An-Namrud, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka. Huyu Namrudi alipewa ufalme, naye alikuwa si katika waumini, bimaana watu ambao walikuwa wakimpinga Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa akijadiliana na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Maana Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme amtakaye, na ufalme umegawanyika katika aina nyingi. Ufalme umegawanyika katika aina nyingi. Milki, kumiliki uko katika aina nyingi. Kila mmoja amepewa anwa ya umiliki ama ya ufalme. Ukiwa katika nyumba yako, wewe ni mfalme katika nyumba, bimaana unamiliki vile ambavyo vipo katika nyumbani kwako. Wewe ndo mfalme na wewe ndo kila kitu. Na ufalme upo ni uraisi. Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia kwamba umekuwa raisi, tambua kwamba ufalme huu amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Au sultan, na vile vile usultani, kwamba utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo humpa amtakaye katika ufalme, na humpokonya amtakaye katika ufalme, na humnyanyua amtakaye, na vile vile na humdhalilisha ama humrudisha chini amtakaye. Tu hivyo tunatambua kwamba ufalme ni unatokana na Mwenyezi Mungu. Hakuna juhudi ya mtu ambaye inampelekea ama inamfikisha kwa kupata ufalme. Hiyo yote ni fadhili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yuktihi man yasha, ni fadla ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Tuliju al-layla, huingiza usiku, fi nahari, katika mchana, ay tudkhilu, huingiza Allah subhanahu wa ta'ala usiku katika mchana. Watuliju nahara ay tudkhiluhu, huingiza mchana, fi llaili, katika usiku. Fayazidu kullu minhuma bima naqasa min al-akhari, na kuzidisha kullu minhuma, vyote kati ya usiku na mchana, bima naqasa min al-akhar, kwa kupunguza kutokana na viwili hivyo. Watukhriju al-hayya min al-mayyiti, Na hutoa Allah subhanahu wa ta'ala humtoa hai min almayiti, kutokana na maiti, kal insani, kana vile mwanadamu, watairi, na mnyama, min nutfatin, kutokana na manii, walbayda, na kutokana na yai, watukhrijul mayita, na vile vile hutoa maiti, kan nutfati, kutokana na manii, walbayda, na yai, min alhayy, kutokana na hai, watarzuku man tasha, na humruzuku amtakaye, bighairi hisabin, bila ya hisab, ay rizqan wasi'an, rizqi iliyokuwa pana. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii kwamba tulijul layla fi nahari, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huingiza usiku katika mchana, watuliju nahara fi layli, na huingiza mchana katika usiku. Hapa ina maana gani? Hapa ina maana ya kwamba tuliju layla fi nahari, kwamba usiku huingizwa katika mchana, watuliju nahara fi layli, na huingizwa mchana katika usiku. Bimaana kuna wakati mchana unakuwa mkubwa, usiku unakuwa mkubwa, unaingizwa katika mchana. Bimaana usiku unakuwa mkubwa, mchana unakuwa mdogo. Bimaana zile nyakati za usiku, pengine usiku unakuwa una masaa yote yanakuwa masaa 24. Takriban inatakiwa mchana uwe masaa 12 na usiku uwe masaa 12. Lakini unakuta katika hali ya geography, ndio hapa tunapozungumzia masala haya tunatambua kwamba Qur'ani imeeleza elimu zote. Qur'ani imeeleza elimu zote, na hii ni elimu ya geography. Ni elimu ya geography kuweza kutambua majira. Majira, kuna wakati, kuna masika, kuna vuli, kuna saifu, kuna shita, hizi zote ambazo zipo kiangazi. Kwa maana hiyo usiku unaweza ukawa mkubwa, mchana ukawa mdogo. Kwa maana hiyo yale masaa ya mchana yanaingizwa katika masaa ya usiku. Ndio tuliju laila fi nahari wa tuliju nahara fi laili. Na mchana vile vile unaweza ukawa mkubwa, ukawa na masaa 13, una masaa 14, una masaa 15, na unategemea na nchi ambayo ilikuwepo. Wengine ikawa mchana una masaa 18, masaa machache tu ya usiku ambao walikuwa nayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hii yote na aya hizi zinakuja kutuonyesha kwamba na kutufahamisha kwamba aqida ya manasara ambayo ilikuwa inamtakidi kwamba Sayyidina Isa kwamba ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, kwamba haya yote hawezi kuyafanya, haya yote hawezi kuyafanya. Mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliju llaila fi nahari wa tuliju nahara fi llaili, huingiza usiku fi nahari, katika mchana, wa tuliju nahara, na huingiza mchana fi llaili, katika usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema watukhrijul hayya minal mayyiti, na hutoa hai kutokana na maiti. Kal insan, kama vile mwanadamu, watairi, na mnyama ndege huyo, na ndege, min nutfatin, mnyama mwanadamu ni hai, mwanadamu ni yuko hai, lakini anatoa manii. Tukhrijul hayya min almayit. Na hapa wa mufassirun wamefasiri maana mbili hapa. Maana ya kwanza ni hii ambayo kwamba mwanadamu ni hai lakini anatoa manii, na manii ni si hai, manii si hai, hayana uhai. Na vile vile ndege wao ndege wanatoa nini? Wanatoa, ndege ni hai lakini wanatoa bayd, wanatoa yai. Yai haliko hai, yai halipo hai. Sasa hapa anatuambia watukhrijul mayyita minal hayy, na hutoa vile vile kutokana na maiti, hutoa maiti Kilicho hai. Baidhi ni kitu ambacho hakina uhai, lakini hutoka nani? Hutoka dajaji, hutoka kuku katika kitu ambacho kilichokuwa si hai. Na vile vile manii, manii hayako hai, lakini yanatoa nini? Yanatoka mtoto. Ndio maana ya kwanza ni hii, tukhrijul hayya min almayyiti wa tukhrijul mayyita min alhayy. Na maana ya pili, mtunzi Sawi ametokea, wanasema wayasihu an yuradu bilhayyi almuslim, kwamba hai kumpa mfano ambaye ni Muislamu, min almayyiti, Muislamu, tukhrijul hayya, hayy ni Muislamu, walmayit ni kafir, maiti ni nani? Ni kafiri. Kwamba watukhrijul hayya min almayyiti, na inawezekana kwa Muislamu kutoa maiti, kutoa kafiri, kwa Muislamu kutoa kafiri. Kwa mfano Sayyidina Nuh alayhi salam, tunatambua kwamba yeye alikuwa ni anbiya, lakini mwanawe ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Kwa maana Nuhu ni hai, lakini ametoa mayit, ametoa mayit. Na watukhrijul mayyita min alhayy, yani na kafiri hutoa aliokuwa hai, na kafiri hutoa alikuwa hai. Mifano ipo mingi, ka Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim baba yake ni Azar, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Ka Sayyidina Ibrahim alayhi salam baba yake ni Azar, na yeye Azar ametoa mtu ambaye alikuwa hai na mpaka akawa min afdal min Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa katika maana hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuona Ikrima ibn Abi Jahl, basi akisoma aya hii, tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Kimuona Ikrima Abi Jahl, baba yake anajulikana kwamba alikuwa ni Firaun, Firaun hadhihi al-umma, lakini ametoa kijana ambaye ni sahaba, ametoa kijana ni sahaba. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy watarzuqu man tasha'u bighairi hisab, na humruzuku amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisab, bila ya hisabu, ay rizqan wasi'an, humruzuku Allah subhanahu wa ta'ala amtakaye bila ya hisabu, rizqan, riziki, wasi'an, iliyokuwa kunjufu, iliyokuwa pana. Na Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku fi dunya, katika dunia, kafir wal mu'min, humruzuku kafiri na humruzuku mu'min. Na kwa sababu katika dunia Allah subhanahu wa ta'ala, dunia haina wizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia haina wizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye bighairi hisaba. Na ukiangalia hasa katika ulimwengu wetu wa kisasa, dunia yetu ya kisasa, wale ambao wenye pesa sana, wale ambao wanapiga hisabu pesa zao, wengi wao ni makufari, ni makafiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun huyu, Qarun alikuwa ni mtu muovu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia riziki na akamjalia kwamba hazina zake na mifunguo yake inabebwa na watu takriban ya watu 10 mpaka 20 kwenda mifunguo tu ya hazina. Sasa tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku amtakaye bighairi hisabin, bila ya taab. Hapa wanazuoni wanatuambia hisab katika Qur'ani imekuja na maana ya taab, imekuja bighairi hisabin, Bila ta'bin, bighairi hisabin, bila adadin, bila ya idadi. Kwa kaulihi ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, bighairi adadin. Na vile vile imekuja bighairi talab, hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku amtakaye, Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia amtakaye. Na katika hii dunia haina wizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama qala, kama vile alivyosema, lau kanat dunya, lau hii dunia ta'dilu inda Allah, ina wizani mbele ya Mwenyezi Mungu, mithlu janaha ba'udatin, ina wizani ama ina uzito mfano wa ubawa wa mbu, lama saqa minha kafira sharbata ma'in, asingelimnyesha kafiri walau tonye moja la maji. Hii ni kuonyesha kwamba dunia haina chochote, dunia si lolote, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dunia haina wizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku amtakaye bila hisab, bighairi hisabin, bila ta'bin. Na wanazuoni wanatuambia hii aya, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku moja Muadh ibn Jabal hakuhudhuria salatul Jumaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuhudhuria salatul Jumaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya pili Muadh alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mbona sikukuona wewe kuswali siku ya Ijumaa pamoja na mimi? Muadh akamjibu, hii ni kueleza fadla za aya hizi mbili, kulillahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sasa siku moja Muadhi hakwenda kuswali salatul Jumaa. Mtume akamuuliza, mbona sikukuona wewe kuswali salatul Jumaa? Akasema, ya Rasulullah, hakika Yahudi ananidai mimi, siku hiyo alikuja kunidai mimi nyumbani kwangu, sikuweza kutoka, maana nina deni kubwa, nina deni, sijaweza kutoka kuja kuswali, na alikuwa anataka anikamate. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unataka Allah subhanahu wa ta'ala akulipie deni lako, akukidhie haja zako? Basi soma kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Mwenye kusoma aya hizi basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia deni lake, mfano wa deni hilo hata kama ukubwa wa jabali Uhud, Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia haja hiyo. Na vile vile katika fadla za aya hizi mbili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza mwenye kusoma aya hizi pamoja na suratul Fatiha, pamoja na ayatul Kursi, pamoja na washahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, aya hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa izzati wa jalali, yoyote ambaye anasoma aya hiyo kwa utukufu wangu, kwamba ataangaliwa na atakidhiwa matatizo yake ya siku 70 haja, haja 70, matatizo yake 70 Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea na atamkidhi mwenye kusoma suratul Fatiha wa ayatul Kursi wa shahida Allah wa qul illahumma malikal mulk. Allah subhanahu wa ta'ala Atamqidhia haja zake kwa siku hiyo 70, adnaha, ile ambayo ndogo yake katika haja hizo, maghfiratan, ni kumsamehe. Hizi ni fadla ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza na kutupa tuwe wenye kuzitumia hizi aya. Na ikiwa vile vile mtu ana adui, basi akizisoma aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa ushindi kwa adui yake, humpa ushindi kutokana na adui yake. Wala yamna'uhu min dukhuli aljannati illa an yamut. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuna kitakachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni mauti. Hakuna kitakachomzuia yeye mtu huyo ambaye mwenye kushikamana na aya hizi, shahida Allahu, Suratul Fatha, Ayatul Kursi, Qul illahumma malikal mulki, basi hakuna kitakachomzuia yeye na pepo isipokuwa ni umauti tu, kwamba bado uko hai hujafa, kwamba huwezi ukaingia peponi hali ya kuwa uko hai, unasubiriwa mauti. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kushikamana na hizi aya. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tumeyazungumza tuwenye kuwafanyia kazi. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.